Yetu Kaliba Mulanga Pardon. Kwa jina la wazalendo, mimi nasimama hapa kwa kupenda kusema neno moja kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha. Kama tukisema wazalendo, nadhani wakubwa wa wazalendo ambao sisi tulianza na wao kazi tangia mwaka wa 1996 ni ndugu hapa ambaye ametuacha, ndugu Kaliba Mulanga Pardon. Tulifanya naye kazi mingi kwa kutetea nchi hii, tulipambana sana tangia songa mbele. Nadhani sisi wote tunajua kwamba alifanya kazi nyingi tu, lakini kazi alikuwa nayo, alikuwa akitumika kazi ya unganga pale Nundu, lakini aliacha akasema nitatetelea nchi. Sisi sote tukashirikiana na yeye pamoja, tukafanya kazi hii ya kutetelea nchi. Alikuwa mwanajeshi wetu wa kizalendo. Hapo masiku ilipita tuliita Maimai. Tulifanya kazi kubwa tangia wakati tulipambana kupigana na AFDL, na wakati AFDL iliingia, sisi sote tukajiunga na AFDL, na baadaye kukazuka vita vya RCD. Sisi sote tena tukaungana pamoja kwa ajili ya kupambana dhidi ya rebellion ya RCD. Kazi mingi alifanya ndugu yetu, na hapa mwishowe akaingia katika kazi ya administration. Yaani ndugu hapa alikuwa T1 wetu wa première region, hii tuliita première region militaire Est. Après tukaingia sasa mu operation ambao tunaita Sose, tukapambana sana na mpaka vile operation iliisha. Mwishowe akateuliwa na uongozi wa wazalendo. Kama tunasema uongozi wa wazalendo ni mzee Dunia Lwendama, akasema kwamba huyu atakwenda kuwakilisha Maimai pale Kinshasa. Akatuacha hapa. Mimi wakati huo nilikuwa komanda bataillon. Mimi njo komanda bataillon ambao nilipewa bataillon, premier bataillon organique ambao mzee Lokole Hermos aliacha naunda hapa, mzee Madoa Madoa. Yeye akaenda Kinshasa, ikabidi kuundwe chama ambacho ni chama cha Wamaimai. Wakaenda kuunda chama ambacho kinaitwa PRM. PRM ni chama chetu cha Wamaimai. Yeye akakuwa kiongozi wa chama hicho. Nadhani wakati alipewa uongozi wa chama hicho, ilipoundwa serikali ya mpito, alipewa uongozi wa ministère ya development rural. Akafanya kazi hiyo.
Siku za kutosha tu, na baadaye akapewa ministeri ya sport et loisir, akatumika hapo. Hiyo ilikuwa kota ya Bamaimai. Kazi kubwa tu aliifanya, na tunajua kwamba kama mtu alifanya kazi, tunapashwa wakati yeye anatoweka, sisi sote ndio maana tuliona tusimame tukuje, basi tumsalimie ya mwisho, tumsalimie ya mwisho. Yaani tunatafuta kwenda kumwacha katika makao yake ya mwisho, nyumba yake ya mwisho.
Natafuta ingine
Basi tunajua kwamba Mungu atazidi kumsaidia, sababu kazi nyingi ambazo alizifanya za kutetea hii nchi. Haiko jina ambayo tunaweza kusahau, jina la Kaliba Mulanga Pardon, kwa kazi nyingi alizifanya. Kwa hiyo Mungu alipenda leo amuchukue, na ikiwa Mungu alipenda hii ikuwe, basi sisi kama vile wanadamu ni njia yetu sisi wote, hatuna lile ambalo tunaweza kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Na tunafahamu kwamba anabakia monima, anabakia munima sio tu wa Fizi, lakini wa Republika mzima ya Kongo kwa ajili ya uzalendo ambao ndugu Kaliba aliufanya. Nadhani hapo Mungu azidi kutia pema roho yake. Tunaishia hapo. Asante kwa jumla. Kwanza mimi nitakwambia kwamba nitakorejea kitu kimoja mwandishi. Labda wewe hujui historia ya ile ya Kimaimaji. Nani Kaliba hakwenda Sun City? Hapana. Walikwenda Sun City ni watu wengine. Yeye alibaki. Walikwenda Sun City ni wakina Cosco, wa Anser Mwenerungu, wa Eliasi Mulungura, ndio wale ndio walienda Sun City. Yeye hakwenda Sun City. Lakini alifanya kazi kubwa pia, sababu sio kwenda Sun City tu ndio kufanya kazi hii ya uzalendo. Alifanya kazi kubwa, na kweli hiyo ambayo unasema pale ni pengo kubwa ambayo tunabaki nayo, sababu kazi ambayo Kaliba alitumika labda hakuna mtu mwingine ataitumika, ila tunajua kwamba tutajitahidi ili kuziba pengo hiyo.
Ujumbe kwa serikali kiongozi, pia kwa familia yake mzee Kaliba.
Tunaanza kwanza ujumbe kwa familia. Ujumbe wetu kwa familia ya hayati Kaliba Mulanga Paradone, tutasema kwamba wasivunjike moyo, sababu sisi wote tulikuja katika ulimwengu, tutaishi kama watu na tutakufa. Hiyo Mungu alituumba na kifo isitushangaze, hapana. Kwa hiyo wasivunjike moyo, tusi tuko hapa na tutaendelea kuwa pamoja na lile familia. Tutaendelea pia kuwa pamoja, kushirikiana nalo katika kazi, kama kuna watoto wake na wengine ambao wataendelea na kazi ile, sababu labda baba anaweza kuwa na malengo na watoto wakose kuwa na ile malengo. Kwa hiyo hiyo vraiment ni kitu ambacho hatutakiepusha. Lakini sasa ikiwa wana malengo, kuanzia hapa Fizi tulishuka hadi Baraka tukafanya vikao na tukapata wajumbe kutoka Kinshasa, wakakuja pia wakatutia chini, wakatupatanisha na kutuunganisha pamoja, sababu sisi wote tukue kitu kimoja na tubaki chini ya uongozi moja ambao tunaitwa wazalendo wenye kujiunga katika programu ya RADE. Hivi sisi tuko pamoja, tulielewana na tukafanya acte d'engagement.